Unaangalia Juu Media.
Amechukua Kipepe. Kipepe amepiganisha mpira pale. Ilikuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Kwacha. Huu ni mtanange wa final unaopigwa katika viwanja vya Nshamemata. Ilikuwa ni cross moja hivi. Kama unaiona haina madhara, lakini utasema wewe ndani ya uwanja huu. Piga tena kichwa, piga kichwa. Yani ni kichwa kichwa tu. Ukisema mimi naweza kichwa basi na mwenzako anakuambia na mimi pia naweza. Jua ni mtanange wa Kwacha kwa wale makilisha vyema ndani ya viwanja vya Nshamemata. Huo ni mtanange wakuu. Mpira mmoja pale matata sana. Ilikuwa ni offside, amepungua Kacha, umeotea. Umewadanganya wenzako. Jamani, leo ni burudani matata sana. Tunaona viwanja vya Nshamemata vimejaa. Ukielekea katika mlango la upande wa Juhudi, amepiga mpira mmoja matata sana. Beki amekwenda naye pale. Nilisema hile ni foul. Japokuwa imezunguka kwa nyuma, lakini hiyo ni foul kuelekea katika lango la Kwacha. Juhudi na mpigaji Babe kutoka katika timu ya Kwacha. Beki matata sana. Inaanza mpira pale, piga mpira mmoja mrefu sana kuelekea katika lango la
Chini anasema siwezi kukubali hata dakika moja. Anachukua anampatia Bacha. Bacha amechukulia, amempatia KTZB. KTZB anapeleka mbele, anachukua namba 7. Namba 7 anataka kusababisha, anapeleka moja. Imetoka nje, imetoka nje. Anasema subiri nitakuonesha. Nataka kuwafanya mambo muda si mrefu. Subiria tu uweze kuona vimbwanga vyangu, uweze kuviona vimbwanga, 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 vimbwanga. Kwa Juhudi. Wanapita wahamasishaji kwa mbali, tunamuona akiwa na kiongozi Black aka Mweusi, akiwa na kundi lake. Baba Bwana analongoza kundi hilo. Goalkeeper wa Kwacha namba 1 Kichono.
Yafika Yunus.
Wow! Ametoa nje.
Kacha. Kwa wale wanaomuelewa Kacha, basi hizo ndizo kazi zake. Goalkeeper ametoa, lakini mchezaji mwingine akamwambia nini? Hicho ndo kimeingia hicho. Ukitoa sisi tunaingiza. Hiyo ndo kazi ya Kacha. Wengi wanaofuatilia historia ya Kacha, basi watajua historia ya Kacha. Asante sana mchezaji Kacha, piga mkwaju mmoja matata sana. Hiyo ndio historia yako. Tunakukubali namba 9. Alikuwa ni hatari pale katika lango la Kwacha. Mchezaji mmoja ambaye tunaona yuko chini. Kwacha anaongoza goli moja, Juhudi 0.
Sasa hapo kama kupigana kabla.
Na wachezaji wa Kwacha FC. Kila mmoja alionekana na uchu wa kutamani kupata goli la haraka, licha kwamba alijitahidi kwa sana tu timu ya Juhudi, lakini hatima yake wameweza kushindwa katika nguvu za kukimbilia kupata goli la ushindi wa haraka na timu ya Kwacha FC.
Ni kweli. Je, hivi umeona kwamba kati ya timu hizi mbili ya Kwacha na Juhudi, ni presha ya aina gani ambayo imekuwa kubwa ndani ya timu hizi mpaka ikafikia kwamba kwenye dakika ya 40?
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.